Praise the Lord and welcome to our today's service of 5th of October, the year 2025. Being much privileged as you are made to such an amazing Sunday, having to hear a word of deliverance, which is kept ready in his preacher, Pastor Franco Mwamuye. All this coming live to you from the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church that is situated in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa to Nairobi Spyway. Be blessed as you have commitment and also to join us to this Sunday school service. My name is Freedom Alasi and welcome once more to this Sunday experience.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ibada ya leo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2025, tunashukuru kwa kuajaliwa kuwezesha kuletwa ili tukaweze kulisikia neno lililo tayari ndani ya mhubiri wake Franco Mwamuye. Yote haya yakikujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship, gatuzi la Kilifi, mkabala ya kituo cha polisi ya Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kuelekea jijini Nairobi. Ni heri kwetu kwa kujiunga na pia kushiriki katika ibada hii ya watoto. Jina langu ni Esmi Lalasi na karibu katika ibada.
Onitabibu karibu tabibu wa ajabu na rehema imani yake. Onitabibu karibu tabibu wa una rehema za imani yake. Onitabibu karibu tabibu wa ajabu una rehema za imani yake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka.
Not be in doubt. Don't be in doubt.
Amini Mungu amekuleta na yeye yuko tayari.
Believe in God. I brought you. And He is ready.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ametupenda ndiposa ametuleta.
God of love us. That's why He has brought us.
Amini hivyo, tulia hivyo, ukisikia neno la Mungu ambalo liko tayari ndani ya mhubiri, ukitulia kusikia utakaa salama.
Believe that. Settle that way. Listen to that of God, which is ready in its preacher. If you settle and listen, you will be safe.
Amen. Na usiwe na shaka moyoni mwako.
Amen. Don't be in doubt in your heart.
Amen.
Amen.
Tulia tu wewe, tulia, sikia la Mungu, amini la Mungu.
Settle. Settle. Hear that of God. Believe that of God.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ambalo linasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Hallelujah. Which says, every who listen to me will be safe, and he will settle without fear evil.
Amen.
Amen.
Hivyo tulia ukiamini hilo.
So settle believing that.
Amen.
Amen.
Nawe utakaa salama, maana neno laja kwa ajili yako, halikuji kwa mwingine,
And you will be safe. Because the word is coming. It's come for your sake. It's not come for another purpose.
laja kwako.
It comes to you.
Amen.
Amen.
Ningeomba tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba.
I could ask you to bow down your heads so that we pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionari, ndani ya mtumishi wako Bwana Ismail Boriba, tunalitukuza jina lako kwa sababu na alfajiri nyingine ambayo Bwana ni wewe umetuajalia, ni wewe umetuleta Bwana, umetutoa sehemu mbalimbali ukatuleta pamoja Bwana, tayari tukasikia neno lako, tayari tukapokee. Hivyo Bwana, naamini yule ndugu, yule dada uliyemleta uko tayari, uko tayari kumshughulikia, uko tayari kumpa neno, naye ametayarika moyoni mwake. Mtayarishe tayari kusikia neno lako, mtayarishe tayari kupokea yaliyo yanatoka kwako, maana wewe umemwandaa mhubiri wako tayari Bwana kunena nasi Bwana. Neno kamjaze na Roho wako, kamutumie, kamutumie kwa ajili ya roho zetu. Asante Bwana kwa sababu ibada hii naifungua mikononi mwako nikiamini uko pamoja nasi, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo tulia, hivyo tulia, usikie, maana mhubiri yuaje.
It's now settled. Now settled to listen. Because the preacher is coming.
Mpe masikio yako.
Give him your ear.
Amen.
Amen.
Nawe utakaa salama, nawe utatulia, utatoka hapa ukiwa umepata neno lako litakalo kusaidia katika maisha yako.
And you'll be settled. And you will settle. You'll get out of here. If you get what that of you, which will help you in your life.
Kwa heshima, Pastor, tusipoweze kusimama. Makofi, maana neno linakuja. Makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika asubuhi ya leo nataka nizungumzie ni kwa nini leo sisi hatuishi miaka mingi, tunaishi miaka kidogo alafu tunakufa. Tunaishi miaka kidogo sana, hatufikishi miaka 100. Kufikisha miaka 100 na ni mmoja kwa 70,000. Kikuta mmoja ameishi miaka 100, 70 wamekufa akiwa wengine wana miaka 60, wengine 50, wengine 20, wengine mitatu, hata wengine wanaishi kwa masaa tu afu wanakufa. Sasa kitu ambacho kinatufanya hatuishi miaka mingi ni nini? Naomba twende katika Biblia tupate kithibitisho katika Biblia. Waibrania mlango wa 2 fungu la kwanza hadi fungu la 3.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ile lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa hiyo imetupasa kuyaangalia sana yale yaliyonenwa, kwa sababu ikiwa kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Kwa hivyo kile kitu ambacho kinasababisha leo hatuishi miaka mingi na kisha ile miaka yenyewe ni kidogo, Kisha ina tabu nyingi, mashaka mengi. Inaanzia jinsi vile mlivyo nyinyi watoto wadogo. Na naomba kuuliza, ni wangapi wanataka waishi miaka mingi katika hii dunia? Tumpigie Bwana na makofi na kelele za furaha. Sisi wote tunataka na ni matamanio yetu tuishi miaka mingi. Lakini pia usiishi miaka mingi na matatizo. Tunataka tuishi miaka mingi na raha. Tusiishi miaka mingi na tabu nyingi. Tusiishi miaka mingi na magonjwa. Yaani unaishi miaka mingi lakini unateseka. Matamanio yetu sisi tukiwa wakubwa tuishi miaka mingi, lakini pia tusiishi na shida, tuishi na raha. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba tuishi hapa duniani, lakini si uishi miaka mingi na wa mwisho masikini, huna chochote, huna nyumba nzuri, unaaibika tu kila siku, ni kupigwa tu kila siku, huna amani, huna raha. La, maisha ya jinsi hiyo katika siku ya leo tunayakataa katika jina la Bwana Yesu. Katika siku ya leo, maisha ya siku nyingi na tabu, tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunayafanyaje? Katika jina la, yani maisha ya siku nyingi na tabu, basi angalia sana yale yaliyonenwa manabii wetu, ili tuishi miaka mingi. Sisi tuko watoto sahihi, pengine uko na miaka 10, wengine wana miaka 6, wengine wana miaka 7, wengine wana miaka 6, wengine wako na 5, lakini uishi kama kina Ibrahimu miaka 200, kisha miaka 200 na raha. Yaani unaishi miaka 200 na ukitaka matunda unakula, ukitaka machungwa unakula, ukitaka ndizi unakula, ukitaka maapple unakula, ukitaka matomato na makachumbari na manono manono ya nchi, yani unakula, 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 unaendelea nakula makachumbari na manono manono. Kwa hivyo matamanio yetu ni tuishi hapa duniani miaka mingi, lakini pia tuishi maisha ya raha, maisha ya raha, maisha ya raha, maisha ya raha, maisha ya raha. Lakini kitu ambacho kinatakikana, uangalie sana maneno yaliyonenwa na manabii akina Musa. Manabii wetu wa zamani walisemaje katika zile amri ambazo tulipewa? Walisemaje? Maneno ya kuangalia sana ambao manabii walisema wale wa zamani. Tuangalie sana na tuwe watu wa kujali. Tuangalie sana, la kwanza kabisa tuangalie sana maneno yaliyonenwa. Maneno gani yale? Akina Musa walisemaje? Nabii Musa alisemaje alipokuja? Nani ataniambia? Nabii Musa alipokuja alisemaje? Alitupa neno gani moja kati ya maneno mengi ambayo Musa alisema? Nani ambaye anajua moja? Tuambie msomaji wetu wa Biblia. Esmili.
Respect your parents.
Heshimu wazazi wako. Chemsha, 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 chemsha tumpe. Heshimu wazazi wako. Hilo ni neno la kuangalia sana. Heshimu wazazi wako wewe, kama unataka uishi miaka mingi hapa duniani kisha na raha. Katika moja ya yale Musa aliyotuletea ambayo unastahili wewe mtoto kuyaangalia sana, ndio uishi maisha hapa duniani, maisha ya siku nyingi 200, lakini sina tabu, 200 na raha. Heshimu wazazi wako. Lingine Musa katika zile jimbao lile alilokuja nalo. Lingine ni gani? Usiue. Vizuri sana. Usiue, usiue. Lingine ni gani? Usiibe. Vizuri sana. Naona Mr. Man pale amenyosha mkono. Tuambie. Usizini.
Vizuri sana. Je, chemsha, tuchemshe tuwape hawa jamaa. Yaani wamelenga jameni, wamelenga. Chemsha, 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 chemsha tuwape. Lingine ni gani? Usidanganye, usiseme uongo. Usiabudu masanamu, yani miungu wengine, miungu wengine. Hapana, hapana putingi, hapana putingi. Hao chameni. Tuambie. Heshimu siku ya Sabato. Jameni, hao watu wamepata. Chemsha, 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 chemsha tuwape. Angalieni sana maneno kama hayo. Lakini pia kuna neno moja ambalo ni muhimu sana, mbali na kule kuangalia. Huwezi kuangalia tu na kufanya hivi, kuangalia tu. Lakini kuna neno moja ambalo linatakikana sana. Tutapataje kupona tusipojali? Katika siku ya leo tunataka angalau Mungu atuajalie tuwe watu wa kujali. Umeambiwa usizini, unaambiwa uangalie, ujali. Lakini wengine they don't care. Yani wengine ni they don't care. Yani hawajali, hawajali. Akiambiwa asizini, yeye ndio anaenda kuzini. Hajali, yani hajali. I don't care. Come hurt me. Akiambiwa heshimu wazazi wake, doesn't care. Hata anazungumza na mzazi wake kana kwamba anazungumza na mtoto mwenzake. We madhe bwana, kama we hutapika fudi, kama hutapika fudi, basi mimi shauri yako mimi naenda hivyo hivyo. Na usinitume, usinitume mimi, usinitume, usinitume. Huyu mtu huwa hajali huyu. Ikiwa wewe unataka upone, uishi hapa duniani miaka mingi na kisha na raha, kuwa mtu wa kujali, kuwa mtu wa kujali, kuwa mtu wa kujali, kuwa mtu wa kujali, kuwa mtu wa kujali. Ukiambiwa usiibe, unajali. Niliambiwa nisiibe, lakini wengine they don't care. Yaani jamaa ni don't care. Kuna watu ambao ni ma don't care hapa Ma don't care. Ikiwa wewe unaishi maisha ya kwamba wewe ni don't care, don't care. Wasichana lakini ma don't care. Basi nyi wasichana hamkupendezwa na ujeuri nyinyi. Huyo shetani ambaye anafanya muwe wajeuri ashindwe katika jina la Yesu. Kama kitu unakitaka, tumesema mjulishe Mungu haja yako. Unataka uwe polisi, sema nataka niwe polisi, na mimi nitakuombea uwe polisi. Si polisi mchora mchora, polisi wa kimataifa. Si uwe polisi wa hivi hivi, polisi wa kimataifa katika jina la Yesu. Lakini katika jambo moja ya kwamba Mungu atusaidie tuwe watu wa kujali. Mungu atusaidie tuwe watu wa kujali. Mungu atusaidie tuwe watu wa kujali. Mungu atusaidie jameni, tuwe watu wa kujali. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii wa kuishi miaka mingi kisha na raha? Wokovu mkubwa wa kuishi miaka mingi pamoja na raha. Wokovu mkubwa, wokovu mkubwa ambao ulionekana na kina Nuhu, 950 years mtu anaishi, na si kwamba anaishi na tabu, anaishi na raha, anaishi na raha, kila kitu kiko. So many years. Akina Ibrahim 150, 175 anaishi tu, anaishi tu, magonjwa hakuna, raha, raha. Akitaka kuku anapata, akitaka kuchinja mbuzi anapinja, akitaka nyama anakula. Sisi nasi pia tuombe Mungu katika siku ya leo tupewe roho ya kujali, tuishi miaka mingi lakini pia na raha, na raha, miaka mingi na raha, miaka mingi na raha. Si uishi Miaka 80, miaka 60 na una tabu hata ni jameni kiuno changu, jameni kiuno changu. Hapana. Tuishi miaka mingi, tuishi miaka mingi, tuishi miaka mingi, tuishi miaka mingi na raha. Lakini Mungu atuajalie, Mungu atuajalie, Mungu atuajalie, Mungu atuajalie roho ya kujali. Mungu atuajalie roho ya kujali. Mungu atuajalie sisi wote roho ya kujali, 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 kujali. Kila wakati tukitembea tu watu wa kujali, tunaangalia sana jinsi tuendavyo. Usiwe mtu mjeuri mjeuri, mkaidi kaidi, na huku natarajia kuishi miaka mingi kisha na raha. Unaweza ukaishi miaka mingi lakini na tabu. Ukiwa wewe utaishi maisha ya zinaa, maisha ya kutokuheshimu wazazi, maisha ya ujeuri, maisha ya ukaidi, unaweza ukaishi miaka mingi. Unaweza ukaishi miaka mingi ukafika miaka 70, lakini miaka 70 na tabu. Miaka 70 kwa kibanda, miaka 70 unaliwa na kunguni, unaliwa na maumbu, majipu yamejaa, miaka 70 lakini huna raha. Lakini mimi nawaombea nyinyi wote ambao katika siku ya leo mmekuja, nawaombea ya kwamba muishi miaka mingi lakini na raha. Ishini miaka mingi lakini na raha. Nawaombea muishi miaka mingi lakini na raha. Nawaombea nyinyi watoto wadogo muishi miaka mingi lakini na raha. Muishi miaka mingi lakini na raha. Muishi miaka mingi lakini na raha. Ishini miaka mingi lakini na raha. Pokeeni kuishi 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 miaka mingi lakini na raha. Naomba tusimame. Kwa hivyo nataka niwaombee Mungu awashushie ile roho ambayo itawafanya mtaishi miaka mingi hapa duniani lakini kisha na raha. Unaishi miaka mingi juu ya ghorofa ya 18 na ulijenga wewe ni yako, huku kwengine umekodisha, huko unaishi wewe mwenyewe. Ninawaombea ya kwamba kesho muje muwe na magari mnabadilisha kama jinsi vile ambavyo mnabadilisha nguo katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu ili upokee roho ya kujali, roho ya kujali ambayo itakufanya unabii ule ambao nimepeana hakika ukapate kutimia katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, funga macho yako, nasema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ya leo maalum ambayo uliichagua wewe mwenyewe Mungu, ya kwamba tukuabudu wewe, wewe unayestahili kuabudiwa. Asante Mungu wetu ama mwanzilishi katika mtumishi wako Ishmael, ninakushukuru kwa ajili ya kunileta, lakini pia kumleta mwanao Kristo awe pamoja nami. Ni matamanio yangu ya kwamba niishi hapa duniani miaka mingi, lakini si miaka mingi na tabu. Niishi miaka mingi lakini na raha. Ewe Yesu mwana Mungu aliye hai, hayo ndiyo matamanio yangu. Ninakuomba basi uniajalie matamanio yangu katika jina lako. Lakini Bwana umeweka sharti ya kwamba niwe mtu wa kujali. Basi nanyenyekea chini zako ewe Bwana, uniumbie roho ya kujali. Nisiwe mtu mjeuri, nisiwe mtu ambaye sijali. Niajalie Bwana roho ya kujali, ili niangalie sana Yale aliyofanya wale wa zamani wakaishi miaka mingi lakini na raha. Nakushukuru mwana wa Mungu kwa sababu najua umeniajalia roho ya kipekee, roho ya kujali. Asante kutenda, asante kutimiliza. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wangu nimeomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Sote tuseme haleluya. Sote tuseme haleluya. Makofi na nduru kwa Yesu. Basi naomba twende tukapate kufunga ibada na tuweze kutoka hapa kwa amani, nikiamini ya kwamba Mungu tayari amewajalia nyinyi nyote roho ili ya kujali, na itawasaidieni hiyo, mutaishi hapa duniani miaka mingi, lakini sina tabu, miaka mingi na raha, miaka mingi na raha, miaka mingi mtaishi katika jina la Yesu. Pokea kuishi miaka mingi na raha. Haya, naomba Brother James aje atufungie ibada yetu kwa maombi.
Tunasema ni asante kwa ibada njema tuliipata asubuhi ya leo. Angalia Mungu mwanzilishi tunapoenda kufumukana, naomba usikufumukana mili bali nia zetu zikiwa ziko mahali pamoja. Nimeomba yote nikiamini umeweza kutenda na hata kutimiza, kwa sababu kutenda na kutimiza ni mapenzi yako. Katika jina lako tumeomba na hata kuamini.
Amen. Amen.